Ya kupambana na ushindani wa biashara ya samaki ni mwendelezo wa elimu ya ujasiriamali inayotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya ya samaki, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyopambana na washindani wa biashara ya samaki. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kukumbana nao. Kuna washindani wa jumla wa soko la samaki unalofanya biashara ambao wako wengi, lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu yako na wanaweza kutishia biashara yako ya samaki. Jambo la msingi ni kujitahidi kufanya uwezo ni kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya samaki. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Ushindani wa biashara ya samaki. Unapoanzisha biashara ya samaki, wafanyabiashara wa samaki ambao wako jirani yako ndio washindani wako wa karibu wa biashara. Ili uweze kufanikiwa kibiashara, inabidi uwe na mikakati ya kupambana na wafanyabiashara ya samaki ambao wako jirani na wewe. Ili kupanga mikakati iliyo sahihi ya kupambana na washindani wa biashara, inabidi ufanye uchambuzi wa ushindani unaokukabili. Uchambuzi wa ushindani unaokukabili huhusisha mambo manne kama ifuatavyo. Moja ni ubora wa bidhaa za samaki unazouza kwa wateja. Mbili ni udhaifu wako kama mjasiriamali. Tatu ni fursa ambazo zipo kwenye biashara ya samaki. Na nne ni vitisho ambavyo vipo kwenye biashara ya samaki. Sasa hebu tuangalie ubora wa bidhaa za samaki unazouza kwa wateja. Angalia jinsi bidhaa zako za samaki zilivyo bora zaidi ya zile za washindani wako ambao ni majirani zako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana bidhaa zako za samaki. Biashara ya samaki inayofanikiwa ikiwa na uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa bidhaa za samaki na ubora wa huduma kwa wateja. Udhaifu wako kama mjasiriamali. Kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kuelewa kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa washindani wako ambao ni majirani. Fursa ambazo zipo kwenye biashara ya samaki. Tumia fursa ambazo zipo kupambana dhidi ya washindani ambao ni majirani zako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Moja ni eneo ambapo washindani ambao ni jirani zako ni dhaifu. Mbili ni upanuzi wa biashara ya samaki kwa madhumuni ya kurudisha mahitaji makubwa ya wateja. Na tatu ni biashara ambayo haipo kwenye eneo unalofanya biashara. Vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Unapoanzisha biashara mpya ya samaki, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Jambo la muhimu ni wewe kuwa jasiri kwa kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na vitisho. Unachotakiwa kufanya ni kupanga mikakati ya kukabiliana na mambo hayo manne ambayo nimekushaeleza. Baada ya kupanga hiyo mikakati, itekeleze kwa makini sana bila washindani ambao ni jirani zako kufahamu kuwa mko kwenye ushindani wa biashara. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kupambana na ushindani wa biashara ya samaki. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.